Unajua kwamba tunapozungumzia habari ya shule zetu lazima tufikirie mambo makuu mawili. Kwanza, mwalimu mzuri, mwalimu yoyote ambaye ni mzuri, the best teacher, best teacher hawezi kuwa na future. Hakuna mwalimu ambaye ni mzuri, the best one, awe na future. Mwalimu mzuri kwenye haya mataifa kadha wa kadha, kuna nchi kadha wa kadha ambao kwa mwalimu mzuri hawezi kuwa na maisha mazuri. Maisha mazuri kwa maana ya nini? Angalia, mwalimu mzuri anachofikiria ni kuhakikisha kile alichonacho anakiwekeza kwa watoto, na hata alale njaa lazima atafikiria kuwekeza hicho kitu kwa watoto, na hata kama utasema unamlipa mshahara 300,000 tu, atahakikisha kwamba maisha yake yote, muda wake wote atautoa nini kwa watoto. Lakini walimu wengine hawa ambao wana maendeleo lazima afikirie habari ya future ya watoto wake. Yaani ukiwa mwalimu lazima hawa ambao sio wazuri lazima wanafikiria future watoto wao. Maana yake lazima afikirie mtoto wana nyumba, wana usafiri, wana maisha mazuri, yani waishi vizuri, yani watoto waishi vizuri. Ndo tofauti kati ya mwalimu mzuri na mwalimu ambaye ameenda kufanya hiyo kazi kwa sababu alikosa nafasi nyingine. Kwa hiyo tunakupa sana pongezi we mwalimu mzuri ambaye una future. Tunakupa pongezi sana na usiogope, uwe pambana tu. Mungu atashughulika. Kama Mungu anaweza akashughulika na watoto wako, anaweza akashughulika nao, wala usiogope. Lakini the best teacher ni wale ambao hawana future kwenye maisha, na hata akistaafu ajue afanye nini, muda umeenda.